Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan wa tasliman ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi alkiram wa ashabihi alabrar wa man sara ala nahjihi wattaba'a sunnatahu ila yaumi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, wa hiya wasiyatullah wa wasiyatu nabii sallallahu alayhi wa sallama. Qala subhana ba'da isti'adha wal basmala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tunaanza kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na hali zake na sahaba zake na Waislamu wote atakayemfuata kwa wema mpaka siku ambayo mali na watoto havitomfaa yeyote, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosafika. Mama zangu, dada zangu, ninaianza kuihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Jengeni hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya wasiyatullah, huyo ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliwahusia waliokuwa kabla yetu, waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manaswara. Allah amewahusia kumcha Allah, kumwokopa Allah, kujenga hofu ya Allah. Wa iyakum, na nyinyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anawahusia kumwokopa Allah na kujenga hofu yake Rabbul Izza wal Jalal. Mama zangu, sina ligeni, sina jipya, lakini katika mazungumzo ya ndugu yangu, shekhe wangu, mwalimu wangu, Mwalimu Ismaili, amezungumza mambo mazito sana aliposema katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna aya inayopatikana ndani ya Qur'ani. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akabadili hali za wanadamu, maisha ya wanadamu, misukosuko na mitihani ambayo inayowapata wanadamu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wanadamu watakayekubali au watakaposalimu amri wakajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakakubali kubadilika wao wenyewe. Ndugu yangu Muislamu, dada yangu, acha tutembelee mmoja katika madrasa ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Siku moja amesikika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anawaambia maswahaba, badiru bil amali sab'a, badilikeni, badilikeni, badilikeni kabla Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajawapa mitihani ya aina saba. Mtachoka, mtachoka na mtajuta na mtalia. Badilika kabla Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajakupa mtihani huyo. Ni mzito mtihani huyo, hautauvumilia. Mtihani huyo ni mtihani mzito. Mtume anaanza jambo la kwanza, anasema hal tantadhiruna illa faqaran munsiya. Hadithi hiyo inapatikana katika kitabu Riyadhu Salihina. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema unasubiria wewe mama, wewe dada kubadilika. Hal tantadhiruna illa faqaran munsiya, unasubiria kubadilika mpaka pale Allah atakupatia mtihani wa umaskini mpaka watu wakusahau. Umaskini ni mbaya. Leo watu wengi leo wamekosa hata wa kuwasalimia.
Wadada wengi wamekosa hata wachumba kwa kuwa hawana chochote. Leo wanaonekana hao wako Warabuni, hao ndio wanathamani leo kwa kuwa wanamiliki. Hal tantaziruna illa faqran munsia, unasubiria wewe uwe masikini kweli mpaka watu wakusahau, mpaka hata salamu yako ionekane ni matusi, hata wewe fikra yako ionekane unawasumbua watu. Lakini ni huyo huyo leo akimiliki, wanasubiria kwanza kikao, tusubiri simu itakayopigwa Saudia au Ulaya, tumsubiri mama. Huyo ni wewe mama, ni yule ambaye ulimwengu ulikuona hauna thamani kwa kuwa hauna lolote, haumiliki. Lakini leo unamiliki, ulimwengu leo unakuona wa thamani. Leo ni yule kijana ambaye hakukusalimia kabla haujasafiri, leo anakuona wa thamani, leo anaomba hata namba yako ya simu. Hal tantaziruna illa faqran musia, unasubiria kubadilika mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akupe mtihani huyo wa umaskini, wa ufakiri ambao watu watakusahau, atabaki ni mama yako tu ndio, kwa kuwa ni chako tu hicho. Lakini ulimwengu utakutupa, ulimwengu utakusabote, ulimwengu utaona kama hauna thamani, hauna lako, hauna mbele, hauna nyuma, we ni kitumbua tu. Ndio ulimwengu wa leo, hana mbele hana nyuma. Nini huyu? Huyu ni kalimati, huyu ni bajia, ndio haina mbele haina nyuma. Ndio binadamu, ndio ulimwengu wa leo. Huyo ndio ulimwengu wa leo. Ndugu yangu, badilika kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupa huyo mtihani. Jambo la pili, mtihani wa pili, au ghinan mutghia, au Allah akupe utajiri ambao utakupa jeuri. Jeuri pesa. Mimi mnanijua, mimi ninatuma ni dolari. Ndugu yangu, huyo hata ibada hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, kuna neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ndani ya Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwanadamu ukizihesabu neema za Allah hutozimaliza. Una neema nyingi sana, tuna neema nyingi Allah ametugawia, lakini binadamu, innal insana la zalumun kafar, mwanadamu ni mwizi wa fadhila, ana shukurani. Na hayo yote ambayo Mwenyezi Mungu kakufanyia na hizo neema, una macho, una miguu, una mikono, unasinzia. Kuna wengine kusinzia kwao tabu, unakula chakula chote wewe, stoma yako ni tutere tutravoni, stoma zetu sisi. Mtu anakula ugali hapo hapo, ukileta kanyama anakula, ukileta kawali anakula, leta na tikiti maji anakula, hapo hapo ukileta na mihindi anakula. Huyo ndio binadamu, huyo ni neema Allah amekupa wewe. Allah amekujalia neema. Kuna wengine hapa tukinyamaza tu kimya ataanza kunguruma hapa na usingizi. La, hiyo neema. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hekima zake. Waulize hao wenye kumiliki. Na wewe inawezekana na wewe umeshawahi kumiliki. Ndugu yangu, Allah akikumilikisha kidogo, kuna vitu vingine anaenda na kunyang'anya. Hilo ulielewe, hilo ulifahamu. Binadamu kila mara tunaomba dua na unamtaji mwenzako, unamuomba mwenzako akusaidie dua. Bwana nikumbuke kwenye dua, maisha yanakuwa magumu. Unataka na wewe uwe na nyumba, unataka na wewe umiliki. Bwana, hakuna mtu hataki kuwa na gari bwana, hata na sisi tunahitaji gari. Lakini ndugu yangu, elewa, hiyo ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala alikupa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi aliyopokea Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume alimuhusia Abu Dharr, ewe Abu Dharr, ewe Abu Dharr, ninakuhusia ewe Abu Dharr, ala usiwe na tabia ya kutizama juu. Maneno ya busara sana. Usiwe na tabia ya kutizama juu. Unatizama majumba ya watu, unatizama joho za watu. Bwana, rizika na hicho ambacho Mungu alikupa. Tosheka na hiyo hali ambayo Mungu alikupa. Kuna vitu ambavyo ukimuomba Mungu akivikupa utajuta, kwa nini amevinipa? Ndugu yangu Muislamu, Allah akikupa utajiri kuna vitu atakunyang'anya. Jambo la kwanza atakunyang'anya ni apeti. Hiyo ni ukweli. Ndugu yangu, siku moja Mungu akumilikishe 500,000, ndio turo ya kwanza unapata 500,000. Bwana, utafika mpaka saa 9 unasahau kama haujala, lakini una pesa. Lakini subhanallah, subhanallah.
Ulale usiku saa 2 ya usiku ndio usingizi huyo umepata. Hauna hata tano. Ndio sisi wazee tuna wake zetu hapa, hauna hata tano na hauna hata mpango wa kesho kuemea. Subhanallah, njaa unaanza kuisikia azana ya kwanza, ndio njaa inakukamata. Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anagawa, anakupa hivi na anakunyima hivi, anakunyima hivi, anakupa hivi. Wewe unatamani na mimi ningelikuwa na nyumba ya karo, ningelikuwa na nyumba basi dushe ya ndani na choo ya ndani. Subhanallah, kuna mwenye yuko navyo hivyo lakini hajawahi kupata usingizi tangu aingie mwenye nyumba. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ghinan mutghia, utajiri ambao utakusahaulisha mpaka hata ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizama binadamu, kabla haujapata simu ulikuwa unasoma Qur'ani, ulikuwa unafanya dhikri, ibada tofauti, lakini leo umepata simu kubwa, hauna muda wa Qur'ani, ni masaa 24 mpaka saa 8 ya usiku unaangalia, unaingia kwenye line, unamuona Amina, unamuona Mariamu, unamuona Mahade, saa 8 ya usiku bwana, na ibada bwana, hata usingizi iko busy. Hivyo ndivyo Allah anagawa. Tunatamani vitu lakini inaweza kuwa ndio hasara yetu hiyo. Una muda, mtu saa 8 ya usiku yuko na chati, lakini huyo huyo hana uwezo hata wa kutawaza asali rakaa 2 usiku amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna muda wewe wa kufanya zikri, huna muda wewe ni TikTok, sijui kama TikTok ndio imevuma leo, kila Muislamu unamshangaa, huyu si mwana kikao huyu, huyu si mwana harakati huyu, huyu si mwana muzakara huyu, mbona barabarani amevaa niqabu, lakini kwenye simu profile Facebook yuko kichwa wa ndio dunia tunapoelekea hiyo. Hiyo ndio dunia. Huyo ni mtihani wa aina mbili. Ya pili, au ghinan mutghia, kisha jambo lingine, au maradhan mufsida. Unasubiria Mungu akupe maradhi ambayo yatakayeharibu mwili wako. Maradhi. Mama yangu, neema hiyo ya siha ifanyie kazi hiyo. Hiyo afya ambayo Mungu kakupa ifanyie kazi hiyo. Huyo uhai ambayo unautembea nao, unatembea, unafanya, unajideplace, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kujua neema ya afya, wende kwa mganga, waone watu wananguruma, waone watu wanalia. Ni yule ambaye ni generation yako, ni miaka yako. Ndugu yangu, siku moja watu walitembea, watu walipitapita mjini, watu wanahangaika, wanatizama. Ndugu yangu mmoja anamwambia mwenzake, anamuonesha majumba, magari, kisha mwenzake anamwambia, wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anagawa haya manyumba na haya magari, mimi na wewe tulikuwa wapi? Ndugu yangu, huyo ndio binadamu, huyo ndio binadamu. Mwenzake akataka kumuonesha na kumtoa katika walimwengu wa waliokufa, akamnondoe katika ulimwengu wa wafu, amlete katika ulimwengu wa watu ambao wako hai. Akamtembeza tena kidogo kidogo, wako wanakwenda Nyabaranda, ingaliki Nyabaranda Kanyosha, wanatembea, anamuonesha makaburi, akamwambia, wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anagawa haya mamauti, mimi na wewe tulikuwa wapi? Huyo ndio ulimwengu wa ulimwengu huyo. Haya ndio akili za busara hizo. Leo watu wanajifanya wana akili nyingi, katoto ka miaka 17, miaka 15 kanasema maneno mengi sana, lakini busara hamuna. Tizama hawa, huyu ndio ulimwengu wa watu waliomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maradhi hivi ungaliki na afya, mtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ungaliki na nguvu, amka usiku, soma Qur'ani, choka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gari imetupatia matatizo, lakini gari imenifunza mimi. Hii gari hii ingelikufa, ingeliparanganika, sisi tuko kule Kukablimbo, tukatoka kule Kukablimbo na mchoko mpaka hapa. Hapo ndio utaikaa siku moja, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuonesha picha ya mchoko ambao tunachoka. Hapo ndipo utajua na utafikiria na utajiuliza, kwa nini mchuuza makaa hakogi mchana? Umeshawahi kumuona? Huyo ndio ulimwengu wa leo. Siku ya Kiyama watu tutaulizana, tutaelewana. Ndugu yangu, tunakwenda na mumemaliza.
Tunakwenda Twende, tunakwenda, ndio dunia hiyo. Mimi nakwendaga hivyo, tutasikitika baadaye na waacha mcheke, lakini kuna nafasi tutasikitika sisi wote. Acha tufurahi kwa kuwa ndio dunia ya leo. Tufurahi lakini tuende Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ungaliki na nguvu, dada yangu, mama yangu, hivi ungaliki na nguvu, ni fursa nzuri umtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku utazeeka, siku utakuwa na miaka kama hii yangu, hauna tena nguvu za kutembea. Mungu atakuandikia yale malipo na ule mchoko wote, maadamu tena umejiikalia zako. Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawagawia watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadiri unavyomtumikia Allah katika ujana, hata ukizeeka utajuta, utalia, ewe Allah, lau ningelikuwa kijana mimi ningeliendelea na kazi zangu, lau ningelikuwa binti ningeendelea na kazi zangu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia usihuzunike au usitoi machozi, thawabu matendo yako na yakumbuka, ulichoka kwa ajili yangu, sasa mimi nitakulipa katika uzee. Sasa usikatike moyo, endelea kuchoka. Wako wengi ambao tumeanza nao katika ziki na taabu, lakini Mwenyezi Mungu amewaneemesha wakaacha kazi ya Mungu. Na wewe, kuna mtu yuko hapa analia na katika dua zake, Allah, nilikuwa Maramvya, ewe Allah nakuomba mume. Ukipata mume na kazi inakwisha. Ndio, wako wengi ambao katika ubinti wao walimtumikia Allah, lakini waliolewa wakaambia nilichokihitaji nimekipata. Ndugu yangu, haujapata kitu. Mume ni mume tu, lakini ukweli wa Mungu ni wa Mungu tu. Ni wangapi waliosalitiwa na waume zao?
Wengi sana.
Ni wangapi walisalitiwa na watoto zao? Ni wangapi walisalitiwa na familia zao? Lakini yuko Allah, kamwe hatakusaliti Allah.
Allahu akbar.
Allah ukimpenda, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ukimkubali Allah, ya Rabbi nakuomba wewe ndio maisha yangu, wewe ndio unayapeleka uhai wangu Allah, mimi nakuwa na msimamo. Allah subhanahu, hata ulimwengu wote mnichukie, nibaki na Allah. Nimeomba nini?
Hakuna.
Watu wote wakuchukie, mume akuchukie, watoto wakutupe, lakini Allah abakia na kupigania. Umeomba? Hakuna. Ndugu yangu, mchukue Allah awe nambari moja katika maisha yako, kamwe hautojuta. Mchukue Allah, mchukue Allah katika maisha yako. Kubali mambo mawili katika uhai wako. Narudi tena ndani, shika hatua, ima usaliti akili au usaliti moyo. Ni vitu viwili tu. Ima mimi nasaliti akili, nataka kukutumikia Allah, au mimi na usaliti moyo wangu, mimi nataka kukutumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kamwe hautochoka, kamwe hautozalilika, kamwe. Watu watakuona kwa kawaida sana, lakini Allah atakuona wewe ni wa maajabu sana, atakuona wewe ni jabali, wewe ni muhimu sana. Niliyamwambia haya ndugu yangu Hamza, nikaambia tumika kazi ya Mungu, kamwe hautolala njaa, kamwe hautoshinda njaa. Utalala njaa siku moja kama majaribu, kwa kuwa na Mtume amelala njaa siku tatu siku nne, akashinda njaa, akakosa, akalala, akashinda, lakini hakumwacha Allah. Utashinda njaa, lakini njaa yako haitodumu. Hakuna aliyemshika Allah ndio nambari moja katika maisha yake, atazalilika hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, maradhi yenye kufisidi, maradhi yenye kuharibu mwili, na nikirudi nyuma ndio huwa nawaambia mshike Allah, mtegemee Allah. Mwaka jana mwezi wa 12, mwaka jana mwezi wa 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kunifunza mimi mpaka nikajihisi au ni madhambi yamekuwa mengi sana. Nilipopigwa mtihani wa mke aliumwa, amepewa sumu, nikambeba kwa mganga. Kwa mganga ya kwanza wakashindwa, mpeleke Kurwa Karede, bikashindikana, wakamtransfere kwa hospitali militeri, bikashindikana. Wanashindwa waganga wa dokta kunambia ukweli. Dokta wa mwisho akanambia, kijana, una uwezo? Nikaambia ndiyo. Kweli hapo nimevaa kanzu imechoka ya Rabbi.
Naikumbuka hiyo kanzu yangu imechoka sana. Unaweza ukambeba mke wako kukira hospitali, kaambia mbona kawaida tu hapo, hata Ulaya mimi ningempeleka. Yaani mimi ninajiamini sana. Huyu mtu wa aina gani huyu? Ana maisha gani? Naambia niandikie tu nimpeleke. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ana miujiza yake. Mimi huyu sina la mbele, sina la nyuma, sina pembeni, sina katikati. Lakini nina imani, niko tikitiki maji na yeye. Nina imani ndani ya moyo wangu kuwa Allah hata kwenye watu waisha kata tamaa, hapo ndipo Allah utamjua ni nani Allah. Imani yangu mimi nikamwambia niandikie dokta transfer nimpeleke mke wangu Kira hospital. Na kwenda na bajaji, washaniandikia mpaka Kukira. Kwanza wananitizama, kanzu yangu imechoka. Kira wewe nini? Niache niende mpeleke. Wallahi niko msikitini. Urgence direct. Pima pima pale, mambo mambo pale. Wanaandika vipimo zaidi ya 40. Vyote vinaanguka 870,000 vipimo tu. Na muangalia Allah mbinguni, Allah. Wakati mwingine moyo unakataa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chezea mwingine, hapana Allah. Chezeeni mwingine, hapana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimeikaa mimi natulia zangu, naangalia juu, natoka nakamata karatasi 800,000 na nitazitoa wapi kwenye mfuko wangu? Ninabakia na pesa ya bajaji ya kunirudisha, lakini 800,000 hapo. Wallahi naikaa kwenye kiti nasubiria, nasikia simu inarushwa inagongwa. Sheikh Juma, naam, sinaangalia namba sijui. Uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwa mganga. Nimesikia habari zako kama mke wako yuko tabani. Mko wapi? Nikamwambia niko Kira. Panakuja mtu na bode command. Watamtibu mke wako mwanzo mpaka mwisho mpaka atapona.
Takbir! Allahu Akbar!
Yaani mwe mnatania na Allah? Mna mashaka na Allah? Afillahi shak? Mna mashaka na Allah?
La.
Anauliza tena, mna mashaka na Allah?
La.
Tieni nia, zinabaki sida zangu. Muweke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunanyamaza.
Naam.
Muweke Allah ndani ya maisha yako kuwa hata ninatembea na mazambi ya milima, lakini tegemeo langu, kimbilio langu, imani yangu kwa nani? Kwa Allah. Hayo ndiyo maisha ya binadamu. Yako mambo manne usiyaache katika uhai wako, maadamu pumzi zingaliki zinatoka ndani ya kifua chako. Jambo la kwanza, imani yako kwa Allah. Hata unazungukwa na maasi na madhambi, usiache kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya manyanga yako, fanya madhambi yako, lakini kwenye ibada usikosekani. Iko siku inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Iko siku swala itakuziwia na hayo madhambi. Ndugu yangu, mama yangu, amepandisha mikono, hapo ndipo utamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalal.
Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unatupa matumaini? Mungu ni muweza. Boy imekuja na waonesha pale. Boy ya kuambasade. Huyu mtu ni wa kawaida, sio wa kawaida la. Mbona anatutisha? Na ikaa mimi na kanzu yangu imechoka. Dokta hajui mambo yangu dokta. Mimi kwenda tunamshindikiza mke wangu na kwenda. Wakakutana na probleme kwenye roho yake, kuna maji. Dokta anatoa machozi, anamwambia dokta kuna usalama? Anamwambia ndio, hakuna usalama. Daktari wa haya magonjwa ni mzungu, amesafiri juzi. Njo specialist wa haya mambo. Lakini kama una uwezo, anaweza akamtibu mke wako yuko Ulaya. Nikamwambia mbona jambo lidogo hilo dokta? Wewe andika tu. Dokta ananishangaa, mbona huyu jamaa anajiamini? Anambia wewe andika, ni ngapi? Sasa acha tuongee naye kwanza, tap tap machine.
Wanamtibu dokta yuko Ulaya anamtibu mke wangu yuko hapa. Mimi naikaa tu hapo na zikri zangu. Tuendelea na zikri baba. Hayo ndio dunia hiyo.
Naam.
Na huyo ndio Allah.
Jalla Jalal.
Inawezekana umetupa matumaini. Inawezekana umeshakata tamaa ya kuwa Mwenyezi Mungu anaweza kukufanyia miujiza. Lakini mimi nakwambia, mimi narudi tena, ninarudi tena mwaka wa 2021 lazima Mwenyezi Mungu atakufanyia muujiza.
Insha Allah.
Lakini elewa, miujiza iko aina mbili. Muombe Mungu akufanyia muujiza wa kheri, asikufanyie muujiza wa kukuleta kwa nguvu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Allah anaweza akakuleta, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupunguza hiyo jeuri na kiburi. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, acha tumalize jambo lingine la mwisho. Ni mambo masaba, nimeshazungumza matatu, acha niongeze la nne nikisha namaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dada yangu, mama yangu, kaka zangu mko hapa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema unasubiria kubadilika mpaka Allah akuletee umauti wa ghafla, kifo cha ghafla. Kifo hakina mwenye nacho, kifo hakina jenerali, kifo hakina raisi, hakimuogopi yeyote kifo. Wako watu, vichwa vya watu wenye heshima na magarde koro na nani, kifo kinawapandia juu. Kifo hakitokusubiri wewe utubu, lakini kifo kina wewe tubu kisha usubirie kifo. Badilika wewe kisha usubirie kifo. Ndugu yangu, ni muda. Ndugu yangu, huyu ni muda wa mabadiliko katika maisha yako. Badilika. Usisubirie Ramadhani ndio ubadilike. Ramadhani ikiondoka unarudia tena katika majanga yako. Lakini wewe mwambie Allah, nataka kubadilika. Baada ya kifo kuna mwingine msafara. Kufa sio tatizo. Narudi tena, kufa sio tatizo. Tatizo unakufa na nini? Unaondoka, unatoka katika dunia hii na nini? Unakwenda kwa Allah na nini? Jiulize hayo maswala. Jiulize na ujipe majibu. Hivi leo mimi nikifa na kwenda na nini? Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza hali mbili za siku ya Kiyama, hali mbili nzito. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu fakhulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin Laysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla Jalal.
anazileta hali za watu siku ya Kiyama baada ya kuzikwa na baragumu kupigwa na kufufuliwa. Hali itakuwa nzito, hali itakuwa ni nzito. Yatakuwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao watakayepewa kitabu chao kwa mkono wa kulia. Allah tujalie tuwe katika kundi hilo.
Amina ya Rabbi.
Binadamu fayaqulu haumuqra'u kitabia, binadamu atakapopewa kitabu hicho atahangaika, atakimbia, yuko anaenda kuwaonesha wenzake, tizama kitabu changu, nilikuwa nakwambia fanya hivi, mjue Allah, mtumikie Allah. Inni zanantu anni mulaqin hisabia. Binadamu kwa kujiamini atamwambia mwenzake, nilikuwa najua kama hesabu yangu itakuwa nzuri tu, Mwenyezi Mungu asingeliniacha hivyo, nilichokea dini. Bwana, tunachokea dini kisha Allah tuache hivyo hivyo? Lazima tutaondoka kule na tutakuwa na furaha siku ya Kiyama. Watu watafurahi, wanaoneshana vitabu, tizama ile misafara ya kwenda Maramvya, msafara wa kwenda Kayanza, msafara wa kwenda Kirundo, tizama misafara, nimechoka, nimeamka usiku, nimetoa sadaka, nimetoa maisha yangu kwa ajili ya dini, angalia malipo yangu ndiyo haya. Ndugu yangu, itakuwa ni furaha kwa wale waliomjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla Jalal.
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fi jannatin aliya, mtaingizwa janna ambayo ni janna, ni pepo tukufu, pepo yenye thamani, pepo yenye thamani. Kisha Allah atawaambia kuleni, kuleni na mnywe, enjoy, enjoy, kula, tutakula, tutafurahi, tutatembeleana. Nitamtembelea Hamza, Hamza atamtembelea nani, tutaenda tutembeleane, dada fulani hana mfahamu, twende kumtizama, tutakwenda kutizamana. Allah tujalie tulivyokuwa hapa tuingie janna na tutembeleane.
Amina ya Rabbi.
Ndugu yangu Muislamu, kuna wengine msafara ambao ni mzito sana, ni msafara wa watu watakaopewa kitabu chao kwenye mkono wa kusoto. Huyo msafara utakuwa ni msafara mzito sana, ni msafara ambao tumuombe Mungu atukinge na msafara huyo. Ndugu yangu, Allah anasema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Mwanadamu atasema oh, lau nisingelipewa kitabu. Ndugu yangu, tulikuambia acha, punguza, rudia kwa Allah, badilika dada yangu. Lakini uliona ulimwengu, acha nende na ulimwengu, ni mashehe tu, waache wasemi, wakichoka watanyamaza, lakini iko siku utayakumbuka. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, iko siku mtayakumbuka haya tunayoyazungumza. Ni leo ni kesho, sijui, lakini inawezekana tu, na iko siku. Kumbuka, iko siku. Binadamu akienda vile tauni, anaona majumba, anaona magari, anasema nene, one day. Huyo ndio binadamu. One day maana yake iko siku, na mimi nitakuwa na jumba kama hili, na mimi nitakuwa na gari kama hili. Ukitembea maduka unaona manguo, ndio ugonjwa wetu sisi wanawake. Ukiona manguo, simu nzuri, unasema one day, iko siku na mimi nitanunua ile joho, iko siku nitanunua ile simu. Lakini huyo huyo binadamu akitembea tembea, huyo huyo binadamu anaiona ndoa pale, kushanike, mtu amevaa shungi, alhamdulillah amependeza. Binti huyo anasema one day na mimi iko siku na mimi nitavaa ushungi. Hiyo ndio binadamu. Lakini akiliona jeneza linapita, haunasahau kusema one day, iko siku na mimi nitaenda hivyo, iko siku. Huyo ndio binadamu. Ni neno lile lile one day, iko siku tu, iko siku. Badilika mama yangu, badilika dada yangu. Dunia haina mwenye nayo, dunia haina thamani. Thamani ni hizo pumzi ambazo unazo, ndio thamani. Zikikatika hauna thamani. Wewe ni mzoga tu. Tofauti yako na mbuzi ni kwa kuwa mbuzi atachinjwa na ataliwa, lakini wewe utapelekwa malaloni.
Mungu tupe mwisho mwema. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho mwema, tupe kauli la ilaha illa Allah wakati wa kufa, tupe mwisho mwema ya Allah. Tulivyokuwa hapa Allah, utukufue pamoja na Mtume Muhammad. Ya Rabbi, tunakuomba udumishe kundi letu hili. Allah, tupe umoja katika kundi letu, weka mapenzi baina yetu, weka huruma baina yetu, tusaidiane baina yetu, tuhurumiane baina yetu. Ya Rabbi, tunakuomba sisi wote kwa ajili ya Allah, kwa ajili yako Allah, utufufue tunameremeta nuru pamoja na mtume wetu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.